Wakati ambapo Isaka alipokuwa mzee sana, palikuwa na watoto wawili. Mwingine alikuwa anaitwa Esau na mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Lakini Biblia inasema ya kwamba ilipofika majira ya huyu mzee, alipokuwa ni mzee sana, akatamani aweze kubariki hao watoto. Na hapa palikuwa na watoto wawili, na huyu mmoja anaitwa Esau na mwingine Yakobo. Ilipofika wakati wa kuwabariki hao watoto, mtoto wa kwanza alitakiwa abarikiwe wa kwanza, lakini kwa hila ama kwa namna ya udanganyifu, yule Yakobo akatambua ya kwamba kuna wakati ambao kaka yake anatakiwa abarikiwe, hivyo akatengeneza hila, akaenda akabarikiwa yeye.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha Bwana, ni salama
Baada ya kubarikiwa sasa, tunaona kaka yake anarudi katika mawindo, kaka yake Esau. Sasa huyu ni Esau kaka yake na Yakobo.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha mimi Bwana, ni salama
Anaporudi basi anataka aweze kubarikiwa. Alipofika mahali hapa, Isaka baba yake akajibu akamwambia, kwa sababu unataka nikubariki, imebakia baraka moja tu, na hii baraka moja ikoje? Akamwambia, angalia penye manono ya nchi sasa patakuwa ni makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
kuwa salama kwa Baba mzima rohoni mwangu natetewa tena, napiganiwa, ni salama, ni salama kwa Baba.
Lakini 40 akamwambia kwamba kwa upanga wako wewe utaishi. Akamwambia sasa wewe utaishi kwa upanga, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa sasa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa
Mpenzi msikilizaji, nataka niseme na wewe wakati huu, nataka niongee na wewe ambao unanisikiliza, yamkini ama labda umelala, ama yamkini ndo kwanza unafungulia redio yako.
wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Kuna wakati ambapo adui hawezi akakuacha, ni mpaka utakapovunja hiyo nira. Biblia inasema ya kwamba itakuwa utakapoponyoka ndipo utavunja kongwa lake katika shingo yako.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa
Ina maana kuna wakati wa kuponyoka. Kuna watu mnanisikiliza wakati huu ndio kwanza umefungulia redio yako, wengine umekesha na mimi, wengine unasema leo silali, ni mpaka nitakapoonana na nabii.
wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu,
Nami nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana na akili yako, nakubaliana na mawazo yako, nakubaliana na moyo wako, nakubaliana na nafsi yako ya kwamba ni mpaka kitakapoeleweka ya kwamba wachawi watakuachia.
niko salama nalinda
Yamkini wako waliokuloga, wako waliokufunga, wako waliokuchawia. Umesema lazima nikaapili kwa nabii, nitaenda kukata rufaa kwa nabii wa Bwana asubuhi ya leo, nami niko mahali hapo na kutia nguvu. Neno la Bwana linasema ni mpaka utakapoponyoka. Na usiku wa leo wewe uliandika namba umeponyoka, wewe uliandika namba umebahatika, wewe uliandika namba umekwisha kuponyoka. Biblia inasema ya kwamba na ada Isaka akamwambia Esau ya kwamba kwa upanga utaishi, na sisi tumepewa upanga. Upanga neno la Bwana. Bible inasema neno la Mungu ni zaidi ya upanga wenye makali ukataye kuwili.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Waswahili wanasema sheria ni msumeno. Biblia inaniambia kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Kabisa. Wili.
My God, wachawi wakija wanafyekwa, umaskini ukija kwa upande mwingine unafyekwa, magonjwa yakija sijasikia.
Hallelujah. Kabisa. Unafyekwa. Yanafyekwa.
Kuna mtu amelala, ninataka huyo mtu aliyelala amke.
Yanafyekwa.
Yupo mtu aliyelala amka, amka hapo kitandani, amka, amka, amka na nabii wa Bwana, amka na nabii wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tuko fire. Hallelujah, hallelujah.
Ninatabiri juu yako, waliokuloga watakuachia
Amen.
kwa upanga wa Bwana ukatao ukatao.
Amen. Amen. Kuwili.
My God, my God, my God.
Yes, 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 yes.
Ninasikia upako, ninaona mtu mmoja amelala kitandani, anaumwa uti wa mgongo, ninatabiri juu yake.
Yes. Yes. Yes, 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 yes. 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 Hey.
My God, my God, my God.
Yes. Go deeper, go deeper.
Sikiliza niseme jambo moja. Ezekieli akaambiwa, wewe mwanadamu, tabiri juu ya mifupa na tabiri juu ya uti wa mgongo wa huyu mama aliyelala.
Yes. Yes.
Nasema wewe mama, amka, amka, umepona, amka, umepona, amka, umepona, amka, umepona kwa jina la Yesu. Biblia inasema Esau akaambiwa kwa upanga utaishi. Nami nataka nikuambie kwa neno la nabii hautakufa. Nasema tena, kwa neno la nabii hakika utainuliwa. Kwa neno la nabii utabarikiwa tena. Kwa neno la nabii utainuka tena. Kwa neno la nabii ndoa yako inapata amani. Kwa neno la nabii.
Biashara inainuka. Kwa neno la nabii utapata kazi. Kwa neno la nabii utaolewa. Ninaona harusi ya watu, ninaona harusi, ninaona harusi, ninaona harusi, ninaona sherehe, ninaona wanasherehekea.
Hallelujah. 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 Yes, yes. Yes, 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 yes.
Wewe uliachwa, naona unasherehekea harusi mpya.
Yes. Yes, yes, yes.
Wewe uliachika, nasema unapokea. Wewe uliachwa, unapokea mume, unapokea, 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 unapokea. Bible inasema Isaka akamwambia sasa Esau, kwa upanga utaishi.
Utaishi.
My God, my God, sijajua naongea na nani. Mimi naitwa Nabii Linus Tesha, mimi naitwa Nabii Linus Tesha. Natabiri juu ya watu, natabiri wanaonisikiliza. Msikilizaji unanisikia, unanisikiliza wewe, unasema nabii haujui maisha nayopitia. Wewe unasema nabii haujui namna ninavyoumwa. Nataka niseme na wewe, yamkini upo Singida, yamkini upo Manyara, upo Dodoma, uko Simiyu, uko Mbeya, unasema niko mbali. Ninataka nikuambia kwamba hakuna mwanadamu aliyeko mbali na uso wa Bwana. Funga safari yako, funga safari yako, funga safari yako, amua kufika. Dar es Salaam sio mbali, Dar es Salaam sio mbali. Sikiliza, watu wanafunga safari, wanatoka Uganda, wengine wanatokea Kenya, wanatoka South Africa, wanamtafuta huyo nabii, wanasema nabii, nilisikia habari zako. Oh my God, Bible inasema watu kutoka mataifa watakutafuta vile watu wanavyonitafuta. Natabiri juu ya maisha yako, watu watakutafuta, watu watakutafuta. Wewe uliyepotea, wewe uliyeachwa, wewe uliye na magonjwa, watakutafuta tena kwa jina la Yesu. Sikiliza, Biblia inasema hivi ya kwamba Isaka akawa mzee. Alivyokuwa mzee, kijana wake yule mdogo akamchezea, akachukua baraka ya ndugu yake. Lakini yule ndugu yake akauliza, dadi, baba, mzee wangu, hakuna baraka nyingine tena? Haujabakisha baraka yoyote? Sikiliza, akauliza any blessing, yani alikuwa anatafuta tu kabaraka kokote kalikobakia. Na ile baraka iliyobakia akaambiwa sasa, hii iliyobakia itampasua na yule mwingine, kwamba kwa upanga wa upanga utaishi tena. Kuna mtu umepima umekutwa una HIV, kwa neno la Bwana utaishi. Kuna mtu umeambiwa una kansa, kwa neno la Bwana utaishi. Kuna mtu umeambiwa una pressure, kwa neno la Bwana utaishi. Kuna mtu ambaye una kisukari, kwa neno la Bwana utaishi. Hata ungekuwa na Ebola, ungekuwa na ugonjwa wa kupita, kwa neno la Bwana utaishi tena. Na tabiri juu ya maisha yako, haijalishi umekatishwa tamaa, haijalishi umeambiwa unakufa, haijalishi umeambiwa tena hautaweza tena. Wengine wameambiwa wainuki tena, mwingine ameambiwa asifanye kazi ngumu, maana mifupa yake haiwezi. Nataka nitabiri juu ya mifupa ya kwamba utainuka tena, utapata uzima tena, utapata afya tena utakapofika asubuhi ya leo. My God, mimi cha kufanya leo ninakubandika tu mkono na kupaka mafuta na kuombea uokovu. Sikiliza niseme na msikilizaji, naona sasa kuna mtu aliyeamka, naona sasa watu wameamka, naona sasa watu wameamka. Ninaona baba mmoja anaongeza volume, naona baba mmoja anaongeza volume, anamwamsha mke wake, anamwambia unasikia, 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 nabii yuko studio. Nataka niseme, wakati Esau ameambiwa kwa upanga utaishi, akamwambia kwamba na utamtumikia ndugu huyo, lakini itakuwa utakapoponyoka ndipo utakapolivunja kongo lake katika shingo yako. Tumepewa mamlaka ya kuvunja, ya kuangamiza, ya kuharibu, ya kusambaratisha. Sijajua ni kitu gani kimekufunga. Utakapokuja sasa, utakapokuja asubuhi ya leo, ninaona magonjwa yakiwa yanakimbia, ninaona maskini ukiwa unavunjwa. Bible inasema utakapokuwa umeasi hiyo sheria, when you will rebel that law, you will stand against that law. Utakaposimama kinyume na hiyo sheria, maana kuna watu ambao sheria za ukoo zinasema hamtaolewa, wengine sheria za familia zinasema hautapata kazi, wengine sheria za familia zinasema hautasoma. Sikiliza, Kuna watu ambao kuna sheria kwenye familia zao ya kwamba lazima wazalie majumbani. Kuna watu kuna sheria kwenye familia zao ya kwamba lazima tu wapate HIV. Kuna watu wenye sheria kwenye familia zao, wakifikisha miaka fulani wanakufa. Kuna watu fulani, kuna sheria fulani kwenye familia zao ya kwamba hawezi wakapata kazi, hawezi wakapata ajira. Nimekuja mahali hapa, niko studio mahali hapa asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, this is the day the Lord has made. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako. Nataka niseme tena, utasimama kinyume na hiyo sheria, maana hiyo ni sheria ambayo ni lazima ufike mahali utaiasi, lazima uivunje sheria hiyo. Sasa inaosema una vidonda vya tumbo, lazima ufike mahali useme mimi nimezaliwa nikiwa mzima na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sitakaa niwe na vidonda vya tumbo. HIV ndo mdudu gani? Kansa ndo ujinga gani? Sikiliza niseme kitu kimoja. Yesu akafa akafufuka. Alivyofufuka, sikiliza, hakufufuka na yale manguo. Sikiliza, oh, haleluya! Ngoja niseme jambo moja. Tunaambiwaje nabii? Tunaambiwa walivyofika kina Maria Magdalena, wamefika kaburini, wakakutana na mheshimiwa, wakakutana na bwana mkubwa, wakakutana na malaika. Wahubiri wengine wameandika ni wawili, wengine ni mmoja. Sitaki tufanye debate kama walikuwa malaika wawili au mmoja. Ninachukua mhubiri aliyesema ni malaika mmoja, akamkuta amesimama pembeni na vile vitambaa, my God, na zile sanda. Ay, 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 ay. Yesu alivyofufuka aliweka vitambaa pembe. Aliweka vitambaa wapi? Aliweka vitambaa wapi? Aliweka vitambaa wapi? Aliweka vitambaa wapi? Yesu ameweka magonjwa yako pembeni. Yesu ameweka umaskini wako pembeni. Yesu ameweka laana pembeni. Yesu alivyofufuka aliweka magonjwa yako mbali na wewe, aliweka umaskini mbali, aliweka pembeni kabisa. Tunaambiwa ya.
Biblia inasema kwenye
Biblia inasemaje, my God?
inasema ya 28, hata sabato ilipokuwa imekwisha shuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko.
Ay. Haraka kabisa. Ehe. Ehe. Yule mwingine wakaenda. Kumbuka walikwenda saa ngapi?
Ilikuwa ni alfajiri na mapema.
Wapo watu ambao alfajiri ya leo wanatawanya magonjwa yao, wanayaweka pembeni. Wale watu ambao wanasema hakuna kulala, nimechoka kutaabika, nimechoka magonjwa, nimechoka ya maradhi, nimechoka kushindwa kula.
Oh,
Watu wengine wanakula kitimoto, wengine wanakula ready meat, wanakula vizuri samaki, wanakula chakula chenye chumvi, lakini wewe uliambiwa red meat no, uliambiwa chakula chenye chumvi no, chakula cha mafuta no. Sikiliza, asubuhi na mapema palipopambazuka, ndipo utatafuta nabii alipo, ndipo utatafuta nabii alipo, ndipo utamtafuta nabii Linus aliyefanya maajabu. Ay. Maria Magdalena akafika kaburini. Pale kaburini alipofika ilikuwaje?
Biblia anasema na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Pale kaburini, pale kaburini, pale kaburini pakatokea tetemeko.
Yes, pale kaburini tetemeko
Ninataka niseme adui yako anapata tetemeko. Ninataka nitabiri mapepo yaliyokufunga yanatetemeshwa, yanajua kabisa Nabii Linus ni kiboko yao, yameanza kuelewa ya kwamba Nabii Linus ni kiboko.
yanapata tetemeko. Yes,
Ninaona HIV inatetemeka, ninaona kansa inatetemeka, ninaona pressure inatetemeka. My God, itaachia. My God, my God, my God. Hiyo kansa inatetemeka. Ako kapepo ka umaskini, hiyo biashara iliyofungwa, nasema hiyo ndoa iliyofungwa, ninasema majini waliokutumia, Mapepo waliokutumia, akili walizochukua.
inatetemeka, inatetemeka, Yanatetemeka. Yanatetemeka.
My God, my God. Ninaona watu wanatetemeshwa na upako pale walipo, maana kuna majini yanatafuta yapite wapi, ninayapiga radi. Mtu mmoja na aseme fire, mtu mmoja na aseme fire, mtu mmoja na aseme fire, mtu mmoja aseme fire, mtu mmoja na aseme fire. Ninaona mapepo yanaachia kwenye familia ya mtu mmoja, ninaona wanakimbia, wanatetemeshwa.
Bwana tetemeko.
Fire! Tetemeko likatokea.
Fire! Tetemeko kubwa.
Ehe.
Na Biblia inasema tetemeko ni kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingisha.
Ehe. Ehe. Ngoja niseme jambo moja. Wakati malaika anaposhuka, kwanza kabisa ni tetemeko, kwa sababu malaika anapoingia vile virus vinaanza kukimbia, vinakusanya virago.
Yes.
Unajuaga tena pepo anakuwa na roho ya uoga, anaposikia sauti ya nabii ametetemeka.
Roho ya uoga anatetemeka. Yes.
Ninaona napoongea wakati huu tu
Anatetemeka.
maana malaika alikuja kuviringisha lile jiwe.
Kwenye machungu. Kabisa.
Bwana amenituma asubuhi ya leo niweze kutoa jiwe la magonjwa mbele yako.
Oh, hallelujah.
Bwana amenituma alfajiri ya leo niweze kutoa jiwe la maskini mbele yako.
Ndio. Hallelujah.
Bwana amenituma alfajiri ya leo niweze kutoa jiwe la kuachika. Nimekuja kuliviringisha. Hebu mtu mmoja anasema fire ya. Hey.
Yes.
Hey.
Ni moto.
Hey.
Ni moto Na Biblia inasema ile mstari wake wa 3, na sura yake yule malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake ni meupe ni kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ni moto umewaka kila mmoja.
Ngoja niseme jambo moja. Kuna kamchawi kana kuloga hapo mtaani.
Ndio.
Kuna kamtu kalikutamkia hautakwenda mbali.
Ndio.
Kuna kamtu kalifunga familia yako.
Ndio.
Kuna kamtu kanasababisha mimba zinaharibika.
Ndio.
Katakuona umebeba mapacha tumboni, katashindwa kuongea, katasinyaa kenyewe, katakuwa kama kamtu ambako kalishawahi kuzikwa, katakuwa kama kamtu ambako kamepotezaga maisha.
Oh, hallelujah. Yes. Katalegea legea tu. Oh, yeah. Yes.
Watakapoona umenunua gari watakuwa ni kama wafu, wanafikiri utatembelea TZ11, wanakuona unapita na Prado, unapita na Land Cruiser, unapita na V8, unapita na RAV4, unapita na Harrier.
Watakuwa kama Oh, Raba. Yes.
Nataka niseme watakuwa ni kama watakuwa ni kama waliooza, watakuwa ni kama waliofishwa, watakuwa kama ni waliokatwa tamaa, watajiona wamepigwa maji ya baridi.
Wafu. Yes. Yes. Oh.
Aha.
Jana tulilala njaa, usiku ulikuwa wa taabu, pamoja na mateso yote, asubuhi ilifika.
Wakajiona kama wafu. Walikuwa ni walinzi. Unajua kila lango la ibilisi wanawekaga walinzi. Wanasemaga tunapoweka walinzi hautakaa utoke.
Jana tulilala njaa, usiku ulikuwa wa taabu nyingi,
Wanakutumia ndumba, wanakuloga, alafu wanakutumia na mapepo
Safari hii
pamoja na mateso yote, asubuhi
yatakaosimama kama walinzi.
watatetemeshwa.
ilifika.
Alfajiri ya leo nimewalipua.
Oh!
Sikia mtu anasema fire.
Umetushika mkono, umetupigania Mungu, pamoja na yale magumu yote tulikuwa washindi.
Na malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hatuna mashaka na kesho, sina mashaka na niendako.
Hayupo hapa. Kwa nini wamtafuta? Kwa nini?
Aliyenivusha jana kanifikisha leo, atanifikisha kesho.
Kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipokuwa amelazwa.
Mradi niko na Mungu, mradi niko na Mungu, safari yangu iko na Mungu, nitafika salama.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona.
Ninajua niliko,
Haya nimekwisha waambia.
nakumbuka nilikotoka, kule ninakokwenda ni Mungu mwenyewe atanifikisha.
Mstari wake wa 8 anasema, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope.
Sikiliza.
Nachotaka tu nikwambie ni kwamba usiogope.
Usiogope.
Ninataka sana nikwambie usiogope.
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 Aliyekufia tayari ameshamaliza kazi.
Haleluya.
Usiogope.
Anasemaje tena?
Anasema usiogope.
Usiogope. Ay.
Anasema kisha Yesu akawaambia msiogope, enendeni mkawaambie ndugu
Hey.
Ngoja kwanza.
zangu. Yes.
Enendeni mkaambie ndugu zenu nabii yuko njia panda ya Segerea, majumba sita nyuma ya godani la ushirika.
Oh, Segerea. Majumba sita. Wasiogope.
Ay.
Hakuna hofu.
Usiogope kwa ajili ya dini, usiogope kwa ajili ya ukoo, usiogope kwa ajili ya ndugu.
Ndio. Ndio.
Usiogope.
Usiogope.
Fika njia panda ya Segerea, majumba sita, nyuma godown la ushirika, utafika moja kwa moja, utakutana na Nabii Linus Tesha kuanzia
Amen. Amen.
Saa 4 asubuhi ya leo, maana kaburini hayupo tena.
Amen. Yupo.
Amefufuka. Haleluya.
Na sasa ameweka kila kitu kando.
Magonjwa kando.
Nikwambie, itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa katika shingo yako, na hapo sasa ndipo utakapokutana saa 4
Haleluya.
asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Nenda nasi.